Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata. Zingatia mifano inayofuata. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata. Zingatia mifano inayofuata. Natakiwa tuizingatie hii mifano. Anasema al-baitu, fil baiti, min albaiti, ila albaiti. Albaitu, fil baiti, min albaiti, ila albaiti. Albaitu, fil baiti, min albaiti, ila albaiti. Umeizingatia mustadhi? Neno likiwa kabla alijaingiliwa na nini? Harfu jarrin. Albaitu. Tumefahamiana eh? Halijaingiliwa na harfu jar, lakini limeingiliwa na al. Hajaweka tanwini, amesema albaitu, si ndio eh? Tunazingatia kanuni zote ambazo tumezisoma, tunazitabik huna. Nutabiq huna, tunazifanyia kazi, tunazifuata hapa. Fil baiti, ndani ya nyumba. Tulisema fi tadullu madha ala madha? Fi tadullu ala dharfiyya, inajulisha juu ya undani. Ikitumika fi inajulisha undani. Na vile vile fi kazi yake ni nini? Inafanyaje? Inatia jar, inatia kasra katika jina. Minal baiti, vile vile min. Minal baiti ni kama vile fi katika ufanyaji wa kazi, kwa maana inatia kasra mwisho wa jina. Ila albaiti, vile vile ila inatia nini? Kasra. Na unaziona kabisa ziko dhahiri shahiri, kwa maana hakuna chenga. Umeona albaitu mwisho wa neno kuna dhamma, fil baiti mwisho wa neno kuna kasra ambayo imesababishwa na fi, minal baiti mwisho wa neno kuna nini? Kuna kasra ambayo imesababishwa na min. Ila albaiti, na mwisho wa albaiti kuna kasra ambayo imesababishwa na ila. Tumefahamiana eh? Neno la pili almustashfa. Almustashfa, fil mustashfa, min almustashfa, ila almustashfa. Watu wa lugha wanasema al-alif, al-alifu, al-alifu la taqbalu al-haraka, la taqbalu al-haraka. Wanasema al-alifu la taqbalu al-haraka, alifu haikubali haraka yoyote ile, iwe ni dhamma, iwe ni kasra, iwe ni fatha. Al-alifu la taqbalu al-haraka, alifu haikubali nini? Haikubali haraka, iwe ni dhamma, iwe ni fatha, iwe ni kasra. Alifu huwa haikubali pawepo pana haraka juu yake. Mmenifahamu musadhi? Sawa ni alifu ala surati al-ya au al-alifu al-mamduda. Sawa iwe ni alifu ambayo iko katika sura ya ya. Alifu ambayo iko katika sura ya ya ni ile ambayo haina vinukta viwili chini. Sawa? Ni alifu ile. Al-alifu ala surati al-ya. Alifu katika sura ya nini? Ya ya. Au al-alifu al-mamduda, au ile alifu ile iliyonyooka. Alifu iliyofanyaje? Iliyonyooka. Huwa hizi alifu zina sakna juu yake. Lakini herufi hizi au alifu hizi sawa ni katika sura zake mbili, haibebi haraka ya aina yoyote. Ukiona neno mwisho lina alif, sawa ni alifu ala surati ya au alifu almamduda, huwezi kukuta juu yake kuna dhamma, kuna fatha au kuna nini? Kuna kasra. Kwa nini? Lianna al-alifa la taqbalu al-haraka. Kwa nini inakuwa hivyo? Wanasema lianna al-alifa La taqbalu alharaka, kwa sababu alifu haikubali haraka ya aina yoyote ile. Yani haikubali haraka ya aina yoyote kudhihirika. Hiyo haraka ambayo itastahiki kuwa juu ya alifu itakadiriwa, lakini haitadhihirika. Itafanyaje? Tutakadiria tu kwamba juu ya hii alifu hapa kuna dhamma, lakini muqaddara, iliyokadiriwa. Sisi tunakadiria kwamba kuna dhamma. Yani ikiwa mathalan neno jina mwisho wake kuna alif, alafu jina hilo ni mubtada. Tulisema mubtada inatakiwa na nini mwisho? Na rafu, dhamma, si ndio eh? Sasa neno hilo likiwa lina alifu, hiyo dhamma haiwezi kudhihirika. Itakadiriwa tu kwamba hapa kuna dhamma kwa sababu ni mubtada, lakini haitakaidhihirike hiyo dhamma. Tumefahamiana mustadhi? Vile vile ikiwa kama ni khabar, hiyo dhamma haitadhihirika juu yake, itakadiriwa, lakini kudhihirika haitadhihirika. Ndio hichi ambacho nakikusudia kwamba sisi tunatakiwa tuzingatie. Kwa hii mifano yake, hichi ndicho ambacho anakikusudia, kwa maana anataka kukuonyesha al-alifu la taqbalu al-haraka. Alifu haikubali nini? Alifu haikubali haraka. Mmenifahamu mausadhi? Sawa, ni alifu katika sura zake zote mbili, al-alifu al-mamduda au al-alifu ala surati al-ya. Tumefahamiana mausadhi? Ndio maana hapa anasema al-mustashfa, kulitakuwa kuwa kuna dhamma mwisho hapo, lakini haidhihiriki hiyo dhamma. Tunakadiria kwamba kuna dhamma, tunakadiria kwamba kuna fil mustashfa, tunakadiria kwamba kuna nini? Kuna kasra, lakini haidhihiriki kwa sababu alifu haikubali kudhihirika juu yake haraka ya aina yoyote. Minal mustashfa ila al mustashfa, huo ni mfano wa alifu ambayo iko katika sura ya nini? Ya. Amrika, Marekani. Amrika, Marekani. Fi Amrika, min Amrika ila Amrika. Huo ni mfano wa alifu almamduda. Tumefahamiana mustadhi? Hakuna haraka imedhihirika juu ya alif. Tumefahamiana? Ndio makusudio yake. Kwa maana maneno ambayo utayakuta mwisho wake yana alifu, sawa ni alifu hiyo ya aina ya kwanza au ya aina ya pili, hakuna haraka itadhihirika juu. Wewe usije kukutana na neno almustashfa. Mathalan mtu anasema almustashfa kabira. Sawa eh? Almustashfa kabira. Hospitali ni nini? Ni kubwa. Ukaanza kuminyana kuweka dhamma mwisho kule kwa sababu ni mubtada. Wanasema al-alifu la taqbalu al-haraka. Tumefahamiana? Hiyo haraka itakadiriwa lakini haitadhihirika. Sawa? Almania, fi Almania, min Almania ila Almania. Vile vile Ujerumani ametumia neno Almania, Ujerumani. Tumefahamiana maustadhi? Mmefahamu? Tumefahamiana? Sidhani kama somo hilo linahitajia nguvu. Iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub, soma na uandike. Anasema hadha tabibu min Ingiltira. Kuna baadhi ya nuskha zimeweka shadda kwenye neno ra, lakini nimefuatilia Hadha tabibu min Ingiltira, min Ingiltira. Kuna baadhi ya nuskha au baadhi ya tabaa, baadhi ya chapa wameweka shadda, lakini nimefuatilia, je, kuna shadda au hakuna shadda? Naona hakuna shadda, lakini nimefuatilia naona hakuna shadda. Wallahu aalam, jambo litahitaji kufuatilia zaidi. Tumefahamiana eh? Hadha tabibu min Ingiltira. Huyu daktari ametokea wapi? Uingereza. Ametokea Uingereza. Dhahaba Hamidun ila Faransa. Ameenda Hamid Faransa. Kwa maana na kuonyesha maneno ambayo mwisho yana alif, alafu haraka ikudhihirika juu yake. Sawa eh? Ndo malengo yake ya kuambia iqra waktub, soma na nini na uandike. Mahmudun maridhun, Mahmud ni mgonjwa. Huwa alana fil mustashfa, yeye sasa hivi yuko hospitali. Dhahaba Abdullah min Almania ila Ingiltira, ameenda Abdullah kutoka Ujerumani kuelekea Uingereza. Hadha alkitabu liIsa, hadha alkitabu liIsa, neno Isa mwisho la alif, si ndio eh? Hadha alkitabu liIsa wa dhalika alkitabu liMusa, na hichi kitabu ni cha nani? Cha Musa. Kwa hiyo using'ang'ane kwenda kuweka kasrateni hapo, sawa eh? Kuna alifu, hiyo alifu hakudhihiriki haraka yoyote. Hadha almuhandisu min Amrika, huyu muhandisi ni kutoka wapi? Marekani. Ili tunalisoma tu tunalifahamu, hatuliandiki. Tumefahamiana. Zoezi la sita anasema iqra, soma. Nadhani mnakumbuka tulisoma siku moja hapo dharfu zaman, dharfu makan, yale majina ya maeneo, asmaul jihat, majina ya pande, sijui khalfa, amama, kudama, fauqa, tahta. Tukasema majina haya dharful makan. Tumefahamiana majina ya maeneo haya, si ndio eh? Siku zote yanakuwa na nini? Yana fatha, sura yake haibadiliki. Siku zote yanakuwa ni mudhafun, kile kinachokuja mbele yake kinakuwa ni nini? Mudhafun ilayhi. Nadhani maneno haya mnayakumbuka. Kama ukumbuki basi kafanye muraja. Tumefahamiana eh? Ndo anachokusudia kuelezea kwenye darasa hili, na ametumia maneno mawili tu, khalfa, amama, khalfa, amama. Asaburatu amama talibi, ubao uko mbele ya mwanafunzi. Wa hiya khalfa almudarrisi, na ubao huo uko nyuma ya mwalimu. Ina maana mwalimu amesimama mbele, wanafunzi wako mbele yake. Aina sayaratu almudarrisi, liko wapi gari la mwalimu? Hiya amama almadrasati, gari la mwalimu liko mbele ya shule. Aina baitul imami, iko wapi nyumba ya imamu? Baitul imami khalfa almasjidi, nyumba ya imamu iko mbele ya khalfa, nyuma ya msikiti. Aina jalasa Hamidun, ni wapi amekaa Hamid? Jalasa khalfa Mahmudin, amekaa nyuma ya Mahmud. Dhahaba Ammarun ila almasjidi, ameenda Ammar, ameelekea msikitini. Wajalasa amama almihrabi, na amekaa mbele ya mihrab. Tumefahamiana eh? Alkalimatu aljadida, maneno mapya katika darasa hili la 8. Almustashfa, Almania, Ingiltira, Suwaisira, Asikinu, Faransa, amama, khalfa. Almustashfa ni hospitali, Almania Ujerumani, Ingiltira Uingereza, Suwaisira Uswizi, Suwaisira Uswizi, Asikinu kisu, Faransa Ufaransa, amama mbele, khalfa nyuma, Uswizi, Switzerland, Uswizi, Switzerland. Tumefahamiana eh? Muda si bado upo maustadhi? Eh? Mmebaki dakika chache? 9 eh? Zinatosha kabisa hizo biidhnillah. Eh? Umeita au? Eh? Eh? Umeita? Haya. Nadhani mnakumbuka kuna siku tulisoma mambo ya asifa au an-na'at. Nikamwambia leo tunawapa mifano, insha Allah tutakuja kusoma asifa au nini? An-na'at. Nimewapa tu mukaddima. Sasa hii ad-darsu tasi, darasa la 9 linahusiana na mambo ya asifa. Mimi nitaelezea tu. Mnakumbuka mifano ambayo tulitoa? Tulisema nini? Mfano wa kwanza? Eh? Nisema tu hivyo basi.
Kharaja almudarrisu, kharaja almudarrisu at-tawilu au tawilun? At-tawilu. Mfano wa pili,
Raaitu rajulan kasiran.
Raaitu, tugeuze tuseme jaa rajulun qasirun. Tumefahamiana eh? Nikawaambia hii at-tawilu na hii qasirun ni nini? Ni naati au sifa. Sasa nikawaambia nitakuja kuongeza kitu leo, tufahamu tu hilo. Sifa, an-naati ni nini? Ni sifa, ni neno linalokuja kwa ajili ya kumsifia muhusika wake. Neno linalokuja kwa ajili ya kumsifia muhusika wake, sawa inamsifia kwa mema au kwa mabaya. Mfano nikasema kharaja almudarrisu at-tawilu, jaa rajulun qasirun. Sasa tutatambuaje kwamba hii ni sifa, hii sio sifa? Moja ya kanuni ya sisi kupambanua kwamba hii ni sifa au sio sifa, unatakiwa ushike kanuni hii. Inasema as-sifatu tatba'u al-mawsufa, as-sifatu tatba'u al-mawsuf, sifa inamfuata msifiwa wake. Yaani kwa maana itamfuata msifia wake fil harakat, inamfuata kwenye baadhi ya mambo, au fil harakat itamfuata katika fil harakat, fil harakati. Jambo la kwanza kabisa ni fil harakati, katika harakati. Kwa maana huyu akiwa ana dhamma basi na huyu atakuwa na dhamma, akiwa ana fatha basi na yeye lazima awe na fatha, akiwa na kasra basi na yeye atakuwa na kasra. Lazima waendane sambamba, lazima waendane sambamba, lazima waendane sambamba. Katika jambo la kwanza kabisa, ukitaka kujua je, huyu ni sifa au sio sifa, cha kwanza angalia harakati zao, yaani baina ya kile ambacho unakiona ni sifa na kile ambacho unaona huyu ni msifiwa, ndo amesifiwa hii sifa, si ndio eh? Mmenifahamu mpaka hapo?
Naam.
Jambo la pili, inamfuata fi tankir au ta'rif. Fi tankir, fi tankir au at-ta'rif. Nikisema at-tankir ni unakira, at-ta'rif umaarifa. Kwa maana msifiwa anapokuwa ni maarifa, basi na yeye sifa lazima awe ni maarifa. Msifiwa anapokuwa ni nakira, basi na yeye sifa lazima awe ni nini? Ni nakira. Tuangalie mifano yetu. Tumesema kharaja almudarrisu at-tawilu. Moja ya sababu za neno kuwa maarifa ni kuwa na nini? Mnakumbuka kuwa na nini? Al. Kuwa na nini? Al. Kiarabu fasaha useme al. Alif na lam sio fasaha. Sawa? Kifasaha zaidi ni nini? Ni al. Simuona moja ya sababu ya neno kuwa ni maarifa ni kuwepo nini? Al. Sasa kwa kuwa msifiwa ana al, basi vile vile ambaye ni maarifa, vile vile sifa yake lazima iwe na al, lazima nayo iwe ni maarifa, lazima nayo iwe nini? Ni maarifa. Ukiona tu msifiwa ni nakira, sifa ni maarifa, au kinyume, msifiwa ni maarifa, sifa ni nakira, hiyo sio sifa, hiyo sio nini? Sio sifa tena, kwa sababu siku zote sifa lazima imfuate msifiwa. Kwenye mfano wa pili, rajulun ni nakira au ni maarifa? Ni nakira, kwa maana ni lafudhi inayoenea. Tumefahamiana? Kama umesahau rejea kule nyuma tuliposoma. Tumefahamiana maustadhi? Kama umeshasahau mambo ya maarifa na nakira, unatakiwa urejee kule. Rajulun ni nakira kwa sababu rajulun mwanaume yoyote yule, yoyote Mwenye sifa ya kiume anaitwa rajulun. Tumefahamiana? Rajulun ni nakira, si ndio? Vile vile sifa yake inabidi iwe nini? Nakira. Tumefahamiana eh? Ukiona tu sifa imetofautiana na msifiwa, hiyo sio nini? Tumefahamiana? Mfano mtu anasema hadha ar-rajulu qasirun. Mtu anasema hadha ar-rajulu qasirun. Qasirun si mfupi, ni sifa hapo ilipo. Kwa nini sio sifa ustadhi?
Kwa sababu zimetofautiana.
Nini imetofautiana?
Zimetofautiana kwenye hali na pia vile vile kwa mbele pale kwenye kafu na pia kwa mbele kule ile lamu na ile ya mbele zimetofautiana.
Yaani nipe maelezo mafupi inshallah.
Yaani arrajulu ni imewekewa dhamma na ile kule kasirun imewekewa nani dhammatain.
Ni dhammateni. Nipe hiyo ni sababu lakini haijastakimu hivyo. Nipe sababu ambayo ina nguvu ustadhi.
Ile arrajulu ni badal, alafu kaswiru ni
Sawa, ni badal lakini nini? Nipe sababu ambayo ina nguvu.
zimetofautiana.
Kwenye nini?
Al ni maarifa,
Ar-rajul ni maarifa na qasirun ni nakira.
nakira,
Na qasirun nini? Ina maana hii sio sifa. Sio nini? Ni kitu kingine. Ni nini? Naye anaweza kutupa jibu. Mwalimu, nini qasirun? Eh? Hadha ar-rajulu qasirun.
hiyo ni khabar.
Hii ni khabar. Hii ni nini? Yani tafsiri yake hadha ar-rajulu, huyu mwanaume ni mfupi. Huyu mwanaume ni, hii qasirun ni khabar, sio nini? Sio sifa. Ukiona tu imetofautiana, imeenda kinyume. Ukiona tu imeenda kinyume na yule msifiwa wake, sio sifa. Tumefahamiana? Kuna kingine tutaongeza kesho inshallah. Tushike haya kesho inshallah tukutane tena. Sawa maustadhi? Haya inshallah. Twendeni tukaswali. Kuna swali? Kesho inshallah tuulizane hilo swali. Sijatoa zoezi la kufanya, si ndio? Kesho mimi nikija.